Niliwahi kusema viongozi wa serikali, ukweli hata mkikasirika, Mheshimiwa Mpogoro, nyie hamuna watu. Watu ni wa kwetu sisi viongozi wa dini, ima wa mashehe Waislamu, ima wa wachungaji wa Kristo. Serikali inategemea wananchi ama raia kutoka kwetu. Tukiwaharibu nyoyo, Mheshimiwa Rais alisema viongozi wa dini wanapeleka mafundisho yao kwenye nyoyo, wanasiasa mafundisho yao yanakaa kwenye akili. Na hatari zaidi yanayoathiri kwa haraka ni maneno ya kwenye nyoyo, kwa sababu raia wanaamini kwamba hayo ni mafundisho ya kiimani ya dini zao. Kwa hiyo tukiwaharibu, maana yake tunaichafua nchi. Si vyema sisi viongozi wa dini tuonekane ndiyo chanzo cha matatizo. Tuungane, Waislamu, Wakristu, wapagani na madhehebu zote zinazoungana na sisi, tushirikiane na serikali kuhakikisha utulivu unapatikana. Kama hapa nimeona timu kubwa hapa ya Mheshimiwa RPC wamekuja wanazunguka hapa. RPC wa Temeke alikuwa aje ana dharura, kaleta timu hapa na nimeongea naye mwenyewe. Wapo wanamume wanazunguka, ukifanya fyoko akilalama. Lakini nilisema siku moja, hata sisi tulioa, niseme taratibu, walio mbali wasisikie. Kusema kwa kweli, ile siku tatu nne ile sijui kwa mtu alikuwa na fedhuli gani. Sisi wengine ile zile siku zimeisha bila bila. Ukiona uelewi hayakuhusu, kwa sababu hakukuwa na amani. Huyu anatazama huku, huyu anatazama huku, hakuna aliyekuwa anamjua mwenzie anayemuuliza mambo au akamwambia naam Laila Saida, hayupo. Tulibaki hivyo hivyo kama vipele tu. Tusiwalani kuwaombea matatizo. Wakati mwingine wakifanya dua vizuri, Mungu anamaliza mwenyewe, si mnajua? Wala hayupo atakayesimama aniambie aliomba dua Mange Kimambi akaunti yake ifungiwe. Zile dua dua Mungu kapokea, akaona naanza na hapa, kinachofuata hatujui nini. Na wala usiingilie mipango ya Mungu. Usimwambie Mungu yule mtie uchizi, utakuwa uchawi. Kuna watu wengine wanataka kushindana na serikali, maanake wenzio wana mizinga, wanaenda na mawe na manati. Takibiri, una manati, unatafuta kufa, umejipanga na nini?